Pride.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Diamond Platnumz amefichua jinsi mwanamke ambaye alikuwa rafiki yake wa kike alivyomwendea kwa mganga ili kumfanya zuzu ili mradi ampe nyumba pamoja na kumuoa. Katika video iliyosambaa kwenye mitandao ambayo kiuhalisia si ya kitambo kivile, Diamond Platnumz japo hajamtaja mwanamke huyo, lakini anafichua ukweli kwamba alitumiwa sauti yake jinsi mwanamke huyo alivyokwenda kwa mganga kumfanyia mambo ya Kiswahili. Na nukuu maneno yake: "Kuna moja ya mtu, sitaki kumtaja jina lake, ni mwanamke ambaye alikuwa ameenda kwa mganga, akaongea naye, sijui aniroge mimi, sijui nimuoe, sijui nimpe nyumba na vitu vingine vingi vingi, anasema Diamond. Diamond anasema kuwa wala haongopei, kwani ni kitu ambacho kilitokea na alitumiwa sauti kabisa na alihakiki ni yeye huyu mwanamke. Baada ya kusikia hivyo, Diamond anasema kuwa alimfuata mwanamke huyo na kumtumbulia jipu moja kwa moja usoni, akitaka kujua kwa nini aliamua kufanya uamuzi huo wa ajabu. Na nukuu maneno yake: "Ni kitu kipo, voice note zinatambaa na mimi nilitumiwa, halafu najua nasikia kitu ambacho najua huyu ni yeye. Nikamfuata nikamwambia, huyu ni wewe, kwa nini unaenda kwa mganga unataka uniroge mimi? Umroge mama yangu kwa sababu gani? Kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Haina maana." Diamond anafunguka mfululizo wa maswali aliyomuuliza mwanamke huyo. Star huyo anasema voice note hizo alitumiwa tatu na zilipomfikia zilimkata maini vibaya sana, akajisikia vibaya, kwani huyo hakuwa anataka kumroga yeye tu, bali pia mama yake, lakini pia na baadhi ya ndugu zake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.